Rafiki yangu, moja kati ya jambo la kipekee unaotakiwa kulifanya kwenye maisha yako ni kuacha kutumia maisha ya watu wengine kuweza kujustify maisha yako. Acha kutumia maisha ya watu wengine kama reference ya kuweza kuangalia kipi ni sahihi kwako, kipi kinawezekana kwako na kipi hakiwezekani kwako. Kwa sababu lazima uelewe, kwenye ulimwengu ambao tunaishi, kuna watu wengi wanaishi maisha ya kawaida. Kuna watu wengi wanaishi maisha ya kiwango duni. Na kama utawatumia hao watu kama reference point ya kuweza kujua unafanya vizuri ama unafanya vibaya, uko sawa ama hauko sawa, uko kwenye mstari uliotakiwa kukaa au hauko kwenye mstari uliotakiwa kukaa, mara zote utajikuta una mashaka, mara zote utajikuta hauna wasiwasi. Kama unachotaka kukifanya hakijafanikiwa kufanya kazi kwenye maisha yao, haina maana hakiwezi kufanya kazi kwako. In fact, kuna watu ambao wanatakiwa kufanya baadhi ya vitu kwa mara ya kwanza kwenye maisha yao ili jamii na watu wengine waweze kuona. Chukulia mfano mtu kama Aliko Dangote, bilionea namba 1 Afrika, amekuwa hapo kwa miaka na miaka, ndiye mtu mweusi tajiri zaidi duniani. Fikiria kama yule jamaa akiamua kutumia mfano wa watu wengine kutengenezea pesa, kwamba kwa sababu na marafiki zangu ambao hawajafanikiwa kuwa mabilionea, mimi siwezi kuwa bilionea. Never, it doesn't work like that. Kila mtu ana njia yake ya maisha, kila mtu ana uwezo wa kufanikisha mambo kwenye eneo lake na kwa neema ambayo amepewa na Mungu. Kwa hiyo kama kuna jambo unaotakiwa kuwa nalo makini ni kutotumia reference za watu wengine kujustify nini kinaweza kutokea kwako na nini hakiwezi kutokea kwako. Siku zote pambana uwe mtu wa tofauti. Angalia watu ambao wanafanya vitu vya kalba yako. Angalia watu ambao wanaelekea unakoelekea. Angalia watu ambao wana hit kwenye level ambazo wanataka kufika. Angalia watu ambao wanacheza mchezo wa kiwango ambacho unataka kuucheza. Usiji entertain kwa kufanya maisha kutokea kwenye perspective ya watu ambao wanafanya maisha kwa kiwango kidogo. Hata kama huyo mtu ni rafiki yako wa damu, hata kama huyo mtu ni mzazi wako, hata kama huyo mtu ni mwalimu wako, hata kama huyo mtu unamwamini kiasi gani. Vitu viwili nimeshakwambia kwenye sessions zilizopita unavyotakiwa kujustify kuweza kujua unachokifanya ni kitu sahihi na unatakiwa kukipambania. Namba 1, angalia kwamba hicho kitu kipo kisheria. Ukifanya hicho kitu unachotaka kufanya, hauvunji sheria za nchi, hauko kinyume na maadili. Kama jibu ni ndio, weka tiki. Swali la pili, jiulize, kwenye hicho kitu kuna watu wamewahi kufanikiwa? Kuna watu wanatengeneza pesa? Kama kuna watu wamefanikiwa na kuna watu wanaotengeneza pesa, that is the good deal. Hicho ni kitu sahihi. Wekeza muda wako, wekeza uwezo wako, pambana kuweza kufanikisha hicho kitu. Inawezekana wewe ndiye mtu wa kwanza unayetakiwa kufanikiwa kwa kufanya hicho kitu kwenye jamii yako. Kwa hiyo usipoteze muda wa kuendelea kujiuliza ni sahihi au sio sahihi. Ingia uwanjani, fanya hicho kitu kwa bidii, fanikiwa ili watu wengine waweze kuamini kutokana na wewe kuweza kuamini. Until next time, see you.